Yeremia 17. Wanadamu ambao tuko hapa chini ya jua siku hii ya leo, wengi tumetegemea wanadamu wenzetu kwa baraka, wengine wanategemea rafiki zao, wengine wanategemea wazazi wao, wengine wanategemea hata watoto wao kwa baraka. Bwana apewe sifa. Lakini kuna jambo siku hii ya leo ambalo tutaenda kuingia katika maandiko ili tuyasikie vile atatuambia siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Jeremiah 17, hebu tufungue mstari wa 7. Mstari wa 7 mpaka hapo 8.
No rĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ na rũũĩ, na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ iruru. Na rĩrĩ, mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima na ndungata, na ndũngĩtiga gũciara maciaro.
Amen. Kiswahili
Amebarikiwa mtu yule amtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
tusomee kwa Kiingereza, Pastor Grace. Tafadhali.
Blessed is the man that trusts in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be as a tree gathered by the waters, and that spreads out her roots by the river, and shall not see where head comes, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit. Sorry.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na moto na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala halitahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Unakumbuka wiki iliyopita nili demonstrate ama vile mtu awaye yote anayemtegemea Bwana vile alivyo. Tukafanya jambo hapa, sijui kama ulichukua kama ni tamasha ama ni jambo tu la kuonyesha watu. Mti au mtu unaotegemea Mungu, Bwana asifiwe, ataitwa mbarikiwa. Bwana asifiwe. Kama vile vile nilivyoonyesha hapa siku hiyo kuhusu zizi ama ile stamp, Bwana asifiwe, ama kile kisiki ambacho tumepandikizwa. Bwana asifiwe, haleluya. Na tukaona kwamba tegemeo letu kwa kile kisiki ni ule mzizi ambao umeenda chini. Bwana apewe sifa, ambao yeye yule anayemtegemea Kristo Yesu na kupandikizwa kwake atakuwa ni baraka. Bwana asifiwe. Na wapatie ulinganifu huu siku hii ya leo kwa ajili ya kisiki kile ambacho tumepandikizwa kwake, kwa sababu tunategemea. Kubarikiwa ni mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya. Just imagine today, nakupa mfano wa last week Vile nilivyoonyesha wale wote ambao wamepandikizwa kwa lile shina, Bwana apewe sifa, au kile kisiki kilichobakia. Haleluya. Na tukaona kwamba ile miti ama ile imepandikizwa inategemea kula mahala pale paliko na kile kisiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambacho wamepandikizwa kwake. Haleluya. Kwa hivyo unaona kwamba huyu ni Bwana, na niliwaambia ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tulipandikizwa kwake. Shina, haleluya, au kiite kisiki. Bwana asifiwe. Shina, haleluya, au kisiki kile kilichobakia ambacho tumepandikizwa. Tegemeo na egemeo sisi tulio matawi ni kile kisiki au ile shina. Bwana asifiwe. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya. Vivyo hivyo tulivyopandikizwa, usiwe na hofu, usiwe na tumaini lingine ila hapo ambapo umepandikizwa. Bwana apewe sifa. Eti hapo ndipo nitakapokula, hapo ndipo nitakapokunywa, kuvaa kwangu, usalama wangu uko mahala pale. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo watu wengi sana, hata kuna mtu ambaye nilikuwa namzungumzia kupitia kwa njia ya simu na nikampa mfano ule tuliokuwa nao Sunday. Bwana asifiwe. Na hata hivi maandiko nao kusomea dakika hii nilimpa, na ni mtu ambaye yuko mbali kidogo, ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na nikamwambia tukitegemea Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote ile, hatutaitwa walioachwa, kwa sababu tegemeo na egemeo letu ni hili shina. Bwana asifiwe. Ni hiki kisiki ambacho tumepandikizwa kwake. Haleluya. Kwa sababu matumaini yetu yote, na ninaweza kukurudia, hebu brother simama tafadhali, naomba tu. Bwana asifiwe. Tumaini letu lote sisi wote ni kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na huyu ndugu akiwa kwa umbali wake amesimama mahala hapo na amepandikizwa kwangu. Bwana asifiwe. Mimi ndio tumaini lake. Bwana apewe sifa. Kata hiyo branch iondoe, haina tumaini la kuishi. Bwana asifiwe. Haina tumaini. Haleluya. Lakini kwa sababu amepandikizwa kwa shina hili ambacho ni kisiki kilicho hai, ambacho ni Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wa mabwana, ambaye ni Mungu wa miungu, hii branch ama tawi hili lina matumaini. Bwana asifiwe. Kwa sababu shina lililo hai ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo yuala, na huyu anakula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati umepandikizwa, tegemeo na egemeo lako ni hili shina. Bwana apewe sifa. Na anabarikiwa. Ninapobarikiwa anabarikiwa. Kumbukeni, sio matawi haya wekwa mbolea. Bwana asifiwe. Mbolea wekwa kwenye shina. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vile Yesu Kristo Bwana wa mabwana, vile ako rooted into the Father Almighty, vile mizizi yake Yesu Kristo ambayo imeingia kwake Mungu Baba, kwa sababu ni mwana wa kwanza wa Mungu Jehova. Bwana asifiwe. Na ametuzaa na ametuita wake kweli. Tegemeo letu hapa tukiwa kama matawi ni shina hili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu hana tegemeo lingine, hana mizizi. Mizizi ni Yesu Kristo, shina ni Yesu Kristo, uhai ni Yesu Kristo, njia ni Yesu Kristo, kila kitu chake ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na lishe yake huyu aliye tawi yatoka kwake Yesu Kristo, kwa sababu amepandikizwa. Bwana apewe sifa. Hajawekelewa, si kuwekelewa, amewekelewa, amepandikizwa kabisa yuwala, na anategemea yeye yule aishie milele na milele. Bwana apewe sifa. Ikiwa shina hii itanyauka, itakauka, jua mti huu ama tawi hili litakauka. Bwana asifiwe. Lakini ya Bwana wetu Yesu Kristo hainyauki.
Haikauki. Haleluya. It is everlasting. Ni ya milele na milele. Bwana apewe sifa. Lakini nyakati na wakati huja. Wewe wacha kutoa. Unaona sasa tawi linaanguka peke yake. Bwana asifiwe. Lakini sababu ya huruma nashikisha tena. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya huruma zake yeye hutuhurumia. Tawi kuna wakati pale ambalo limepandikizwa huachana. Bwana apewe sifa. Meaning halina nguvu, lakini hakuhukumu. Bwana asifiwe. Anajua yomtegemea, kwa sababu ya huruma na rehema zake anakurudisha. Haleluya. Na yeye hurudisha kwa upole, anarejeza kwa upole, sio vita. Haleluya. Kwa sababu hiyo maisha ya huyu itakuwa daima yamtegemea Bwana Yesu Kristo. Nitawapa mfano. Thank you brother. Haleluya. Kumbuka mwanamke yule aliyotokwa na damu miaka mingi zaidi. Bwana asifiwe. Hakuguza Kristo Yesu. Hakuguza Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini aliguza upinde wa vazi lake. Haleluya. Upinde wa vazi lake. Naye Yesu ambaye ndiyo shina akasikia ile vachu, ile nguvu imemtoka, akauliza, nani huyo amenigusa? Wanafunzi wake kwa sababu hawakufahamu, wanamwambia watu ni wengi hapa, mwalimu, wanakugusa, wanakugusa. Kwa sababu kuna yeye yule amegusa kwa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na imani ndio inafanya kazi. Na akashika pindo la vazi lake, la garment yake, na mwanamke yule akawa wa kupona. Huyu mwanamke alitegemea, I'll make sure nitashika, amen, vazi lake, hata kama simgusi mwenyewe, vazi lake lanitosha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mtu amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Bwana asifiwe. Tegemeo na egemeo lako, moyo wako wote, fikira na mawazo yako yote iwe kwa Kristo Yesu, yeye yule aishie milele na milele. Bwana asifiwe. Eti utakuwa kama nini? Kama mti uliopandwa kando ya maji. This lady au mwanamke huyu, haleluya, alipotoka pale alikuwa vivyo hivyo, kwa sababu alitegemea pindo ile ya vazi ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata pasipo kumguza. Kwa hivyo vazi lile lililoguzwa na yule mwanamke ambalo limevaliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, fikiri kule lilitoa hiyo nguvu. Bwana asifiwe. Uliza pale lilitoa hiyo nguvu, na ni vazi, ni nguo tu, material. Haleluya. Kwake yeye yule aliyeivaa kupitia imani. Vivyo hivyo naye dada na ndugu ambao tumepandikizwa kwake Yesu Kristo kwa njia ya imani, hebu kae kama mti uliopandwa kando ya maji, unaoeneza mizizi yake karibu na mto. Manake Yesu Kristo ni mto wa milele na milele. Rũĩ rwa thakame. Bwana asifiwe. Haleluya. Na yule amenawa ndani yake atafanyaje? Unaimbaje rũĩ rwa thakame? Nayo uria ame Bwana asifiwe. Ati watenda dhambi wamejitoza ndani ya huo mto, dhambi zao zote zinakwisha. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni dhambi mwanamke awaye yote anayetokwa na damu au ako na wakati wake wa hedhi kumkaribia mwanaume. Bwana apewe sifa.
Mwanamke huyo wakati ule hata angepigwa mawe kwa kumkaribia Bwana. Haleluya. Lakini dhambi zake zote zilimuondokea. Haleluya. Hebu angalia huyo mwanamke, ulinganifu ulioko na dakika hii tunaosoma hapa hivi. Akaona ati huyo mwanamke mizizi yake ni karibu na mto. Mto yupi? Yesu Kristo. Mto upi? Wenye uhai. Haleluya. Hautaona hofu wakati wa hari, ujapo kama vile kulivyo na jua kama hii, hari kama hii, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, kwa sababu uko pale, umepandikizwa pale na unakunywa maji katika ule mto. Bwana asifiwe. Wala hautaacha kuzaa matunda, kwa sababu bado ungali umeshikilia lile shina kwa imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengi mno wamekaa dunia hii wakafikiri, nisipofanya hivi, nisipoenda kwa fulani, lazima nitafanya jambo fulani ili niweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na mambo mengine hayaendi hivyo. Tegemeo letu na egemeo letu liwe kwa Mungu Baba. Haleluya. Na Mwana na Roho wake. Usijitafutie njia nyingine ya mkato. Usijitafutie mahala pengine pa mkato. Na amelaaniwa yeye yule anayemtegemea mwanadamu. Bwana asifiwe. Amelaaniwa. Haleluya. Leo hii naongea kuhusu baraka, blessings. Bwana asifiwe. Mahala pale utoka pasipo kukauka hata wakati gani, baraka zile bado utiririka, baraka zile za Kristo Yesu bado huja, ati hata wakati wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. It doesn't, haimaanishi ya kwamba ati kwa sababu leo kuna kiangazi hautakuwa na matunda. Bwana asifiwe. Bado matunda utakuwepo nayo. Haleluya. Kwa sababu naliwaambia tumepandikizwa kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo naye anahitaji matunda kutoka kwako. Go ye into the world, endeni ulimwenguni wote na mnifanyie wanafunzi wengine kama nyinyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akawaambia, kwa sababu nyinyi nanyi mmekuwa nini? Wanafunzi wangu. Kwa hivyo nendeni ulimwengu wote na mzae matunda, na mniletee wengine, mnifanyie wengine kama vile nyinyi mlivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo hili ni za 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 za, sisemi watoto. Bwana asifiwe. Sisemi watoto binafsi, matunda ya Bwana ya kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Uzao huu ambao unaona hapa leo hii, uzao huu ambao tunaona hapa leo hii ni wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ni uzao wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu niambie, mtu mwai kushika mkono na kumwingiza ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, wewe umezaa matunda. Bwana apewe sifa. Wewe umezaa matunda. Umeleta mtu, umemshika, ukamwambia njoo hapa, hapa ndipo utapatana na Bwana wako. Umezaa matunda. Mimi nikikaa nasema, ndugu fulani au dada fulani ndiye aliyenionyesha mlango wa kanisa. Bwana apewe sifa. Nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Naye vile anavyoeneza mizizi yake tu, mizizi yake inazidi kunywa maji kama pale kando. Asante, tuko na diaphragm. Bwana asifiwe. Tunapoangalia katika hapo Zaburi 67, Zaburi 67, hebu soma hiyo mstari wa mwanzo tu.
Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũũre ũtwarĩire.
Soma.
Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake.
Soma.
God be merciful unto us and bless us and cause his face to shine upon us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Haleluya.
Amen.
Wakati unajua, wakati kuna poverty ama ukosefu au umaskini mahala popote pale, hakuna baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati kuna giza, hapana nuru yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wakati siwezi, haleluya, Bwana ni muweza. Haleluya.
Amen.
Wakati nimeshindwa, Mungu ni mshindi. Bwana asifiwe. Tunapotazama neno hili siku hii ya leo, ni Mungu atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Bwana apewe sifa. Si atuondolee uso wake. Kubarikiwa ni yule anayemtegemea Bwana. Haleluya. Kwa hivyo yeye yule ambaye amtegemei Bwana hajabarikiwa. Haleluya. Hana baraka. Hata uwe na utajiri aina gani, hiyo sio baraka. Manake kuna wakati kufumba na kufumbua itakwisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo akaambia mwanamke Msamaria, ungejua ni nani anakuomba maji ya kunywa, ungempa. Bwana asifiwe. Ama wewe mwenyewe ungeliitisha maji hayo kutoka kwake, manake yale maji ako nayo ni ya uzima. Lakini hii kisima ambacho tunachimba hapa hivi itakwisha, lakini ya ile iko na Yesu Kristo haishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mwanamke Msamaria, Mungu akamwangazia uso wake, akafahamu, akapata kuelewa na kujua kuna jambo ndani ya huyu mwanaume ninayemzungumzia leo hii. Bwana asifiwe. Hata wacha ile alimwambia kumwambia ati hata sasa uko na wanaume watano na hata huyo uko naye sio wako. Bwana asifiwe. Hebu leave alone that one peke yake. Uone mwanamke huyu yuko gizani. Tuko na kisima kilichochimbwa hapa na baba yetu Abraham. Bwana asifiwe. Naye Yesu anamwambia ungelijua nani anakuomba maji, ungelienda kwake kuitisha. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hebu na atufadhili na kutubariki pasipo mtu awaye yote kuingilia kati. Yeye mwenyewe binafsi atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Manake wakati uso wa Mwenyezi Mungu, wakati haukuangalii dada na ndugu, wakati ameangalia upande mwingine, si eti haangalii ulimwengu, amekuondokea uso wake au countenance yake au umemetevu wake au kung'aa kwake hakukuelekei wewe, uko katika hali ya shida kuu. Bwana asifiwe. Lakini anapokuangazia uso wake, mahala popote uendapo, kuwe na ukame, kama vile Abraham alichagua kule kumekauka, mwingine akaenda akachagua kule anaona ati kuna ardhi nzuri, lakini hakukuwa na uzao mwingi kama kule kwa Abraham. Bwana asifiwe. Abraham Mungu alimwangazia nuru ya uso wake, his countenance. Bwana asifiwe. Lakini wewe unataka kwenda kutegemea mwanadamu. I don't care. Fulani atakuja na mali. I don't care. Bwanangu ako na pesa. I don't care. Wewe uko na nini? Bwana apewe sifa. You care kwa sababu wewe hauna uso wa Mwenyezi Mungu. Nani alikwambia hata huyu mwanaume wako huwezi kumpatia kitu na kala? Bwana asifiwe. Kwani siwezi bibi yangu hawezi kufanya kazi na nishibishe? Haleluya. Bwana asifiwe. Hata Bwana anaweza kumwangazia uso wake. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunasema I don't care. Yeye ataleta, kwa hivyo mimi sijali. Haleluya. Bwana akikuelekeza uso, dada na ndugu, utaona mambo makuu na mengi zaidi kuliko yale tunayowafahamu. Bwana anasema hivi, wacheni kutegemea wanadamu, wacheni kutegemea misaada. Haleluya.
Amen.
Piga magoti, omba Mwenyezi Mungu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kile utakacho atakupokeza pasipokuwa na kujaribu au mizaha. Bwana asifiwe. Pasipo kujaribu au mizaha. Haleluya.
Nĩguo njĩra yaku Ngai ĩmenywo gũkũ thĩ,
Hapo tu nabati mataifa, ehe.
ũhonokania waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe.
Haleluya. Soma brother.
Njia yake ijulike duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote.
Ha. Soma sister.
That thy way may be known upon the earth, thy saving held among all nations.
Bwana asifiwe. Kwa nini njia yake ijulikane duniani?
Wokovu wake katikati ya mataifa yote. Bwana asifiwe. Ni vile amekuangazia uso wake. Bwana asifiwe. Ni vile amekufadhili. Bwana haleluya, na kukubariki. Bwana asifiwe. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Haleluya. Dada, leo hii hata ulipokuwa ukitoka nyumbani, najua kuna wale wana maumivu. Moja. Unaona nywele kule imefika huku, si ndio? Hata akiweza kuchoma hiyo nywele anaweza choma. Atikai. Yes. Akiwa na macho ikiwa moto. Akiona kijana wa fulani anaingia kwa gari. Wezi hawa. Wezi hawa, wezi, wezi, wezi. Bwana asifiwe. Ati kijana amenunua gari ni mwizi. Alisikia hapo akifukuzwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Do you know, leo nimejaa na furaha nikaambia watu wale nimebeba ndani ya gari. Tulikuwa na nani? Tulikuwa na Anderson. Nikaambia Anderson, hii ndio inafanya watu wawe na wivu hapa. Ati gari zimetoka pale mpaka pale. Ndio nimekuuliza. Karibu. Ha? Ndio nimekuambia. Na nikakwambia aje? Zitajaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacheni ulimwengu ujue kwamba ni kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Hatukuiba mwanadamu. Ulikuja hapa bila umepata. Haleluya. Umekuja na hata wamechange mara nyingi. Bwana asifiwe. Si hata hizo mchange mko nazo. Haleluya. And uka change. You've been blessed. Haleluya. Umeblessiwa na Bwana. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa. Hajua kweli hawa watu wameokoka, na hawa watu wamedumisha, na hawa watu wana imani, na tegemeo lao ni Bwana wetu aishie milele na milele. Bwana apewe sifa. Wakiona kama jana itakitoka gari pale na ni mzito ataharibu gari. Bwana asifiwe. Hiyo gari naihurumia sana. Si uchukue. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akiona mtoto kama anakuja na gari yake msichana hapa, mtu hataki. Si ni kweli? Haleluya. Akiona mzee anaendesha gari yake barabarani hataki. Haleluya. Kuna watu waliuliza hivyo, acheni niwaambie siri leo hii. Kwani hiyo kanisa watu hupewa pesa? Mtu alisema hivyo. Yes. Aya. Sikia. Waliuliza kwani kanisa watu hupewa pesa? Bwana asifiwe. Huyu pastor achunguzwe. Bwana apewe sifa. Hatupeani, ni za Bwana anapeana. Wakati ukiwadia. Haleluya. Wakati ufikapo dada na ndugu, hata wewe chukua yako uendeshe. Haleluya. Mtu awaye yote yuko hapa. Niliwaambia, unajua kuwa ati tajiri si ati ni watu wanasema ati sasa tajiri. Nani alisema mwokovu hatakiwi kuwa tajiri? Mwokovu anatakiwa kuwa tajiri. Kwanza uwe tajiri wa roho. Wa roho, umejazika roho. Bwana apewe sifa. Unaona hapa nambari. Unaona hata wakati ule tunasema ni biashara yako unafanya. Unaona mahali hasara inaingilia. Bwana wangu na Mungu wangu nakuomba. Huu mlango ambao umefunguka wa kuzimu, unakula mali yangu na uziba katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Nala jasho la mikono yangu. Haleluya. I've toiled. Na nangoja malipo kwa biashara yangu. Sio kukaa tu na kuingia kwenye biashara unangoja. Yes, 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 anapita. Niajilete paka pale biashara ilipo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana atajulikanaje? Watu walikuwa kitu hakuna, leo hii ni watu. Watu waliochukiwa leo hii wanapendeka. Ulikuwa hata ualikwi mahali, leo hii unaalikwa. Bwana apewe sifa. Ulikuwa unaona wewe kazi yako ni kuosha sufuria na kula mabao ya kuku. Bwana apewe sifa. Leo hii unaelekea mguu. Imefika hata mimi niingie kwa buchari nani? Nikatia hapa. Wacha hiyo, nataka hii nimeona pale hii. Haleluya. Kwa sababu kuna shilingi inanisumbua hapa. Na ni baraka ya Bwana. Na maandiko yamesema kuleni zile nofu. Wewe unaenda kwa nini kununua ile sio nofu? Haleluya. Tuanze sasa kubarikiana. When you say Mungu na akubariki, Maanisha Mungu abarikiwe msichana. Mungu abarikiwe mtoto. Mungu abariki yule mwanaume. Mungu abariki mtoto wako wa fulani. Na Mungu namfungulie hata kama ni kazi anatafuta. May he or she prosper. Bwana asifiwe. Wakati wa kunyamaza umefika. Una bless ni nini kijana? Natafuta kazi na sijapata. Bishop, unasikia hivyo? Bariki kweli. Haleluya. Bariki. Ikiwa Mungu anatufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake, mbona nisifanye ule mtoto wa mwenyewe angaziwe na Mungu? Mbona yule ananipigia simu nyakati fulani za usiku, nataka hivi, nataka hivi, mbona nimnyamazie? Haleluya. Bless with a clean heart. Haleluya. Si kuangalia he, huyo amepata kazi nzuri mahali na wangu hajapata. Wacha wako, za mtoto wako inakuja. Bariki huyo kwanza. Haleluya. Si niliwaambia mimi nilisema hivyo na nikaambia Mwenyezi Mungu, sasa Baba, mimi unanitumia watu, mimi nawabariki, wanaenda ng'ambo. Mimi nabariki watoto wamekufia kwa tumbo, wanafufuka. Mungu Baba, unatuma watu nyumba yangu na mimi unibariki. Nikaenda kulala, basi nichukue niende. Nikanyamaza kitandani. Sikuwa na commit suicide, nilikuwa naambia Baba nichukue. Haleluya. Anichukue niende. Nikalala, akanilaza. Kile kilikuja kunichukua hata si malaika, ni shetani mwenyewe. Haleluya. Nilijua siwezi mjaribu Mungu tena nichukue. Nilikuwa pia titenda kwa Mungu na malaika. Ati nimeacha watu wangu kule mezani, wakija kule juu watakuta mimi nishaenda. Nilikutwa na shetani. Nini? Haleluya. Shetani kibaya. Niliamka hata hiyo story kwanza sikuiongea, niliongea baadaye. Bwana asifiwe. Hatutakufa sasa hivi. Haleluya. Mpaka Bwana afikishe ile miaka amesema ni ya kukubariki. Haleluya. Eti njia zake na wokovu wake ijulikane duniani kote. Kupitia nani? Kupitia wewe. Unajua hata ule mtu mbaya yule unasema huyu jamaa ajifanya ni adui au mwanamke ajifanya ni adui, haujui ni kukusukuma na kusukuma mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Anakuingilia na kuingilia, sasa hivi anakusukuma. Wacha nimuondokee, wacha nikaombe. Bwana asifiwe. Unaona anakusukuma kutoka pale ile njia ulikuwa, anakusukuma mahala pengine, ndiposa upate kubarikiwa. Hivyo hivyo ndio ilifanyika kwa Joseph. Bwana asifiwe. Alipouzwa na ndugu zake na akapelekwa kule Misri, hawakujua kwamba wanamsukuma kwenye utajiri. Bwana apewe sifa. Na huo utajiri ndio atakuja kula baadaye. So God prepared Joseph beforehand. Bwana asifiwe. Mungu alimtayarisha Yusufu kwa nyakati zile za gani hizo? Za njaa na hali. Amen. Eti ndiye atakayelisha watu wa nyumba yake. Hebu twende hapo James 1. Hallelujah. Hapo Yakobo soma mstari wa 17.
Ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩĩruru gĩa kũgarũrũka.
18.
Nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma kũringana na ũrĩa eyendeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke ta mũtũrio wa indo iria ombire.
Amina. Soma brother.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbo vyake.
Soma Pastor Joyce.
Every good gift and every perfect gift is from above, and comes down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Of his own will Get he us with the word of truth, that we should be a kind of first fruits of his creatures.
Amen. Bwana asifiwe. Dada, ndugu, sikieni maandiko ya Bwana leo hii vile yanenavyo. Bwana asifiwe. Ndiposa unapotoka hapa leo hii, nenda ukijua kwamba umemfanya Bwana wako Jehova Mungu muumba mbingu na nchi na mwana Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kuwa tegemeo na egemeo lako. Bwana asifiwe. Kila kutoa kuliko kwema. Bwana asifiwe. Kila kutoa kuliko kwema na kile kitolewacho kilicho kamili kutoka juu. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliniambia kwa Kikuyu ati shinatoka juu sidinangi. Ati aje? Ati shumaga igoroshi? Sidinangi. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Nani anatinangia? Asanteni sana. Haleluya. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, of light. Bwana apewe sifa. Si vitu vya giza, ni Baba wa mianga. Anakutolea, anakushushia. Bwana apewe sifa. Anakupokeza. Haleluya. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Bwana apewe sifa. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kile amesema dada na ndugu ni chako. Kile kutoka pale mwanzo au kutoka pale asili alikupangia hii ni yako. Na kuambia dada ndugu, hautafunga macho kabla hicho kitu hujakishika. Bwana apewe sifa. Hageuki geuki, habadilishi. Mnajua kuna mtu anaweza kukupatia kitu leo hii, akupatie, naona hicho kitu kimekufaidi, kesho anakuja, nataka hapa, kwa sababu ni ploti yake, si ndio? Sababu ameona imeanza kukufaidi. Mtoto wangu anataka kuweka container. Bwana asifiwe. Mtoto wangu anataka kuweka sijui nini hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ameona wewe, amekukodisha, lakini umeprosper. Uko na mkono wa heri na fanaka. Fanaka itokanao wapi? Kwa Mungu Baba aliye juu. Yeye yule ambaye hageuki. Ati kila utakapokanyagisha miguu yako mahala hapo na kufungua biashara au kazi yote, mahala hapo panabarikiwa. Hata yule anakuja hapo baada yako atabarikiwa, kwa sababu wewe sio akulani. Wewe ulipewa na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na ukabariki mahala pale. Eti hapa ni mahali pa biashara. Kila unapofika pale, Jehova ni Bwana. Jehova anakufungulia biashara. Jehova na niangazie uso wake juu ya mapato yangu. Bwana apewe sifa. Kila kitu chema chatoka juu mbinguni. Bwana asifiwe. Kwake hakuna kubadilika. Na hata sema msomi, siwe nilikuwa nakupatia. Wewe ndiwe aliyekuwa anakupatia. Wewe ndiwe alifungulia huo mlango. Na wakati unaona mtu anafunguliwa mlango, mtu huyo naye huwa ni baraka kwa wengine. Haleluya. Mtu hakika huwa baraka kwa wengine. Haleluya. Mungu Baba alipomtoa mwanawe Yesu Kristo akatoka juu mbinguni kaja hapa duniani ili aokoe ulimwengu na sio kuhukumu. Akaja kwa maskini, kwa wagonjwa na wahitaji, wale walio korokoroni akakuja kuwatangazia kufunguliwa kwao kumewadia, na wakati wao wa kuokoka ni dakika hii. Yesu hakubadilisha, ni dakika hii. Bwana apewe sifa. Ni dakika hii. Sisi wanadamu ndio hupotea. Sisi wanadamu ndio kosa mwelekeo. Sisi wanadamu hatuoni mbali, tunaona tu hapa dakika hii. Haleluya. Hatuoni kesho. Mtu ana sababu nimebarikiwa na kitu hiki, hapo ndio mwisho. Huo sio mwisho. Wacheni kulimit mambo yenu. Haleluya. Si ati kusema ati hapa ndio nilijenga kanyumba, isikia sasa ndio ulikuwa unalia. Nikajenga kanyumba na hapa. Unaona nilijenga kanyumba na hapa. Hakana watu. Sijui kama ni mashetani ama chini yake kuna makaburi. Na ulichimba msingi uliona kaburi. Unaona vile unasema kanyumba. Nyumba ulijenga. Bwana asifiwe. Na hii nyumba ambayo nimejenga sio makao ya mbweha, ni makao ya wanadamu. Na huu sio mwisho wangu wa kujenga. Nitaongezea.
Na nitapanda juu na nitaongezea because I have no limit. Haleluya. Mungu huyo alikuanzishia mjengo ule na msingi ule, si umshukuru, mwambie asante Bwana. Hiyo sio kikomo. Kuvaa na kula si kitu, chakula ni cha tumbo na tumbo ni ya chakula. Bwana apewe sifa. Unaona vile sasa, hata kuvaa kwangu nimevaa vizuri, tunakula kwangu, hatuna magonjwa. Nani kwambia ndio baraka? Mungu amekuahidi uzima wa milele na milele. Bwana asifiwe. Yes, you are so good. Ndio. Hauna ugonjwa, hauchechemei, hauna njaa, ni kweli. Bwana asifiwe. Hiyo tu ndio ya mwisho, chakula cha tumbo. Si unajua hapo ukisimama mahali ulibarikiwa na Mwenyezi Mungu, hata juu na uliacha mahali, kuna mahali uliacha chuma zimekaa hivi, si ndio? Ya kuongeza nyumba. Enda uongeze. Haleluya. Kuna chuma uliacha zinang'ethia hivi. Nzani zinang'ethia. Ati hakuna pesa. Watonya gidai. Asha declare hana pesa. Zinatoka juu kwa Bwana. Haleluya. Hatufanyi mchango hapa ndani ya kanisa. Haleluya. Leo ni furaha tele ninayo kwa ajili Bwana ametubariki na Bwana amefungua milango na Bwana anasema enendeni mjishikie kwa nguvu. Nimekujibu, huyo anasema kuna pesa. Enda ujishikie kwa nguvu. Hiyo chuma hiyo liache imekaa hivi. Ukienda hapo unasema naongeza. Bwana asifiwe. Unasema naongeza. Haya, kuna kuongeza na kuna nyongeza inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kupenda kwake mwenyewe. Haleluya. Sikizeni. Nani aliapply azaliwe? Nataka leo hii tujibizane. Nani aliapply nizae mama? Nizae baba? Hakuna aliapply. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi. Haleluya. Akatuzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Haleluya. Kwa hivyo niko na ugavi. Niko na ugavi. Kwake Bwana wetu niko na ugavi. Kwake Jehova niko na ugavi. Kwa Roho wa Bwana niko na ugavi. Bwana apewe sifa. Kwa ajili ni kwa kupenda kwake akatuzaa sisi kwa neno la kweli. Neno la kweli ni lipi? Neno ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Akatuzaa kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake, wazaliwa wake. Haleluya. Akatuumba kwa mfano wake. Hakuna mahali nilienda kuapply. Baba, kwa sababu leo hii nimeokoka na nimemwekea masharti yangu zote. Nimeokoka ndio. Amenizaa spiritually. Bwana apewe sifa, kwa mfano wake mwenyewe. Andiposa mlango amesema hivi, ombeni hata hamjaomba, hata sasa hatujaomba lolote. Tuombe Mungu kwa jina lake Yesu Kristo, na Baba akiwa juu mbinguni atatupatia. Bwana asifiwe. That simple. Si mambo mengi. Wengi wamedanganywa, wengi wamepewa uongo, eti usifanye hivi, hii itatokea, usiende kule, huko kutakuwa hivi. Haleluya. Leo si kutoleana unabii. Unabii wote tunaoutaka leo hii uko kwenye kitabu kitakatifu cha Bwana. Haleluya. Kile ambacho tumeahidiwa kupokezwa. Bwana asifiwe. Kama vile Yesu mwenyewe alivyo firstborn kwa Bwana, nasi yeye ni brother yetu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, na hapo kwake tuko na ugavi. Haleluya. Sisi tu, hata kama ni kama kondoo waendao kuchinjwa kila siku, sisi hurundwa kila siku, haturundiki. Sisi huwa kila siku na hatufi. Bwana apewe sifa. Wewe upigwa mangumi kila siku, lakini haupigiki. Haujai kujua hivyo. Bwana asifiwe. Mungu anakulinda na kuchunga na kuhifadhi mahala popote pale wewe uendako. Anakuangazia uso wake, nuru yake uso wake iko juu yako. Mtazamo wake sio mtazamo wa mwanadamu, yeye huona ndani ya roho. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo unavyosikia, kama wakati niliwaambia, alisema hebu toka pande hiyo ndugu fulani, njoo hapa uone kama vile ninavyoona, uone kama yeye. Haleluya. Hivyo ni kusema nini? Akufanye kama yeye. Bwana asifiwe. Uache kuona na umwili, uone ndani ya roho vile mambo yalivyo.
Bwana asifiwe. Mwache kuona ati milango sababu imepigwa usiku, mabati imelia kang. Ikishalia kang unafunika tena blanketi. Hata hapo si vibaya umejifunikia. Si ukae macho uone nani anakuja kukukula. Bwana apewe sifa. Unajifunikia gubigubi. Unabakia tu mahali kwa pua hivi. Ati kuna kitu kinatembea hapa hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. La. Fungua paka hapo na nini inakuja. Haleluya. Ndiposa kama ni shetani ajue wewe uogopi. Maanake umefanywa mwana wa Mungu wake wa kujilelea. John 1:16. Nataka twende hapo sasa nimalizie hapo. John. Yohana Mtakatifu. Namalizia hapo tu. Yohana Mtakatifu 1. Hebu soma huo mstari tu hapo. Oh, 16. Sorry.
Amu-rĩ, thĩinĩ wa kũiyũra kũu gwake twanaheo ithuothe, tũgĩtugagwo rĩngĩ na rĩngĩ, tũgĩtugagwo rĩngĩ na rĩngĩ.
Amen. Hebu soma 16 peke yake.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Hallelujah. Sister Joyce.
And of his fullness, and of his fullness have all we received, and grace for grace.
And is off? Yes. Bwana asifiwe. Hebu sikia leo hii. Kwa kuwa katika utimilifu wake, in his fullness, katika utimilifu wake, ukuu wake, adha yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea. Tulipokea nini? Neema juu ya neema. Haleluya. Neema juu ya neema. Graces over graces. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya huo utimilifu wa ukuu wake twazidi kupokea hata dakika hii neema juu ya neema. Mtu aliyenemeeshwa na Mwenyezi Mungu, dada, ndugu, penda usipende, huwezi fungia neema. Hata kama amekunemeesha neema ndogo ndogo, hiyo neema yako ndogo ndogo ni kubwa zaidi na ni kuu zaidi kwako. Bwana apewe sifa, kwa sababu hawezi kukupatia ulimwengu wote. Haleluya. Ile neema amenipatia, ananipa neema juu ya neema, anakupa neema juu ya neema. Bwana apewe sifa. Na mtu aliyepewa neema ni vema. Paulo aliambiwa hivi, hiyo sio itakao kuua, neema yangu ya kutosha. So neema itafanya ukaishi, ndugu na dada. Bwana apewe sifa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi leo hii na hata milele.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ni graces over graces. Haleluya. Ambao hapana mtu atafunga, hakuna yule atasema itakuja kwako. Yeye ndiye amesema. Bwana asifiwe. Kwa kuwa katika utimilifu wake, in his fullness. Haleluya. Sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa hivyo jua ya kwamba dada, leo hii hatuna upungufu. Amen. Hatujapungukiwa na chochote. Mungu kwa sababu hiyo neema yake ashakupokeza, ashanipokeza. Bwana apewe sifa. Na ukitembea ujue ya kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo i pamoja nasi leo hii na hata milele na milele. Amen.
Amen.
Haleluya. Na tumtegemee Bwana, sio wanadamu, sio marafiki. Wengi akiona unainuka mahali fulani, kiwango fulani, kinyongo inaingia, kiwaru inaingia. Bwana asifiwe. Unaanza kumuona anakupungukia, akupigii simu, haji kwako. Bwana asifiwe. Sababu aliona umeshika. Kuna mafundi huko wanapiga ngi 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 mawe, sivyo? Wakisikia kale ka tractor kanafanya gaga gaga, kanajua kuna koroga huko. Bwana apewe sifa. Huyo mtu wa koroga mwambie ongeza sauti ya nje. Bwana asifiwe. Ongeza sauti ya nje. Na hata kama ni mabati, mwambie achukue ile mabati moja kwanza mbaya. Piga sana wajue napigilia mabati. Haleluya. Lakini mabati yako mpya iko chini. Bwana asifiwe. Mtu jijaza. Haleluya. Mtu jijaza. Bwana asifiwe.
Gurumisha kabisa, igurume na itoe moshi. Kwani unajenga? Kwani wewe unaona ni nini? Kwani kwangu kuna kisima ya maji? Ni kujenga na jenga. Na utoe vumbi mpaka sema nani unatugorokeria rudi. Inaitwa nini? Rukongo hapa. Bwana apewe sifa. Nitawaambia wamwage mwage maji yake. Hey, Mungu amekubariki. Ndio nimebarikiwa kweli. Haleluya. Na wewe uko na mpango katika jina la Yesu Kristo. Mpango wako na uwepo. Bwana asifiwe. Mpango wako utimilike. Kikazi, kimapato, kuinuka, even promotion. Na watu wasikumbuke, wasije kukumbuka. Bwana asifiwe. Bwana zaidi ya yote, Mungu akuangazie nuru ya uso wake na akuelekee. In the name of our Lord Jesus, Father, I pray and I believe. Amen. Tunawapenda na Mungu.